Mtu anapotoka mbinguni tayari Mungu anataka ufanye kitu. Mungu ameshapanga uwe fulani, uwe na maisha fulani, uende mahala fulani, uwe fulani, uwe fulani. Na kila alichopangiwa mtu ni kizuri. Kila mtu aliye hapa amepangiwa kitu kizuri sana kwa aina yake. Na uzuri wa ulichopangiwa ni kizuri cha kukutosha. Hakuna mtu aliyepangiwa kizuri kiasi kwamba hataridhika nacho, hapana. Kila mtu amepangiwa kizuri, kizuri cha kumtosha. Ila shetani hapendi upate kile ulichopangiwa. Ndiyo maana huwa tunapigana kiroho. Sasa napenda hapendi upate ulichopangiwa. Na kuna wale ambao wamebeba sana, yani ulipotoka mbinguni umebeba sana, yani umepangiwa vitu vingi sana, umejaa. Unapokuwa umebeba sana, vita yako pia inakuwa kubwa sana. Narudia tena, unapotoka mbinguni, yani umebeba sana, umesheheni sana, matatizo yako pia duniani yanakuwa makubwa sana kabla hujakitimiza kile ulichobeba. Ndani ya Daudi kuna ufalme, kuna mji wa Daudi. Ndani ya Daudi kuna mfalme Suleiman. Ndani ya Daudi kuna Bwana Yesu atakuja kuzaliwa baadaye. Daudi amebeba sana. Na Daudi kwa sababu amebeba sana, wanataka wamuue hata kabla alichobeba hakijatimia. Sauli anataka kumuua Daudi. Kama unavyojua, siku moja Sauli akarusha mkuki akamkosa Daudi. Ina maana kama Daudi angeuawa, Sulemani asingezaliwa. Ingewezekana kabisa, pamoja na kwamba Daudi alikuwa amesheheni, lakini sasa amekufa kabla hajatimiza kile ambacho amepewa na Mungu. Kuna watu wako hapa, unisikilize kwa bidii sana. Una vita kubwa, lakini vita yako inaonyesha umebeba vitu vingi sana kutoka mbinguni. Lakini haimaanishi kwa sababu umebeba ndiyo utavitimiza vyote kama usipofanya bidii. Umebeba vitu vingi sana, na ndio maana vita yako ni maalum sana. Hawapambani na sura yako, hapana. Hawapambani na ukoo wako, hapana. Hawapambani na elimu yako, hapana. Wakikuangalia kwa rohoni hivi, hawauoni mwili, wanauvuka mwili. Akikuangalia hivi, anauvuka mwili, anakuona kwa ndani. Wana bypass natural body. Akikuangalia hivi, hauoni mwili, anauona yule mtu wa ndani aliyebeba mzigo. Anaona umebeba utawala, anaona umebeba utajiri, anaona umebeba mali, anaona umebeba huduma, anaona umebeba uimbaji, anaona umebeba makampuni, anaona umebeba mataifa. Kama ambavyo Rebeka akawa mjamzito, alafu tumbo likawa linamvuruga vuruga, tumbo la kina mama, akaenda kuuliza kwa Bwana, kwa nini nimekuwa mjamzito alafu ninaumwa? Akaambiwa tumboni mwako kuna mataifa mawili. Lakini walikuwemo watoto wawili, alikuwemo Yakobo pamoja na nani? Na Esau. Lakini Mungu anawaona mataifa mawili. Na kweli baada ya kuja kuzaliwa Yakobo akawa taifa la Israeli, kwa sababu Yakobo baadaye alibadilishwa akawa nani? Israeli. Na watoto waliozaliwa na Yakobo wakaitwa wa Israeli. Baadaye Esau na yeye akawa taifa, wanaitwa Waedomu na wengine wote nao taifa. Kwa hiyo pamoja na kwamba vilikuwa vitoto viwili vichanga viko tumboni, lakini Mungu anapoangalia anaona taifa. Ndivyo anapokuona wewe. Lakini haimaanishi kwamba yatatokea hivi hivi na hivi. Kuna mashindano. Uwezo wako wa kuyashinda mashindano hayo ndio uwezekano wako wa kutimiza ulichotoka nacho mbinguni. Nirudie tena, Mungu amempa kila mtu, awe Mkristo awe Muislamu, amempa hatima. Hatima ya mtu imepimwa na Mungu kabla mtu hajafika duniani. Umeketishwa kwenye enzi yako hata kabla hujazaliwa. Umeketishwa kwenye ofisi yako hata kabla hujazaliwa. Mungu alishamaliza. Lakini hapa duniani kuna mamlaka za giza ambazo zisingependa mtu afikie hatima yake. Zinapenda utoke mbinguni ukiwa umesheheni sana, una vitu umebebeshwa na Bwana na Mungu, usiviache duniani, urudi navyo mbinguni. Na ndio maana wanasema janga kubwa kuliko vyote sio ajali. Janga kubwa kuliko vyote Ni kutoka mbinguni umesheheni alafu ukarudi umesheheni. Kutoka mbinguni umesheheni alafu ukarudi umesheheni. Ni sawa na mtu uliyembebesha mizigo ukamwambia peleka mahali, akapeleka akafika pale alafu akarudi navyo. Na ndio maana wanasema unaposema mtu amemaliza kazi yake duniani, kwamba vile vitu alivyobeba kutoka mbinguni ameviacha duniani, vikiisha ndio anafariki.